Naam, ni professional tena Dr. Kapilima katika mwendelezo wa masomo yetu kupitia chaneli YouTube hii. Na kama ni mara yako ya kwanza, basi naomba uweze kubonyeza katika maneno mekundu hapo subscribe, moja kwa moja utakuwa umejiunga nami, na kitakuja kengele utabonyeza, basi kila somo utapokuwa tunaingia hapa utakuwa wa kwanza kabisa kuweza kufaidika na kuweza kujua. Kumbuka kwamba nimejitolea kuleta elimu ya masomo haya kwenu ili muweze kujifunza mengi, muweze kuyajua mengi yanayohusiana na miti shamba. Si kwamba tatizo dogo tu uweze kukimbilia sehemu, mengine unajisaidia wewe mwenyewe. Ndugu zangu, mara nyingi nimekuwa nikileta masomo na masomo yanayohusiana na tiba mbalimbali. Na leo tunaouona hapa, huu ni mti ambao unaitwa muosha fedha. Mti huu una kazi nyingi sana katika tiba, una kazi nyingi sana katika tiba. Jina la muosha fedha sijui lilitokea wapi na lilianzia wapi, lakini watu wa Kigoma wanautumia sana huu, watu wa Tabora wanautumia sana huu, na sisi huku tunautumia pia. Unatumika kuogwa, unatumika kuchoma, unatumika kumwaga na unatumika kujifusha na unatumika vile vile kunawia sehemu mbalimbali. Faida za muosha fedha katika tiba. Muosha fedha kama unavyoitwa muosha fedha, kwanza hufungua riziki kwa mtu ambaye aliyofungwa riziki. Lakini pia dawa hii utapoitumia kwa makini kabisa itakuletea mvuto mbele za watu, itakuwa na muonekano mbele za watu. Muosha fedha inaaminika ni dawa kubwa na yenye nguvu ambayo inakaliwa na majini. Ninaweza nikaifananisha muosha fedha sawasawa na mkunadhi ulivyokuwa na nguvu, au kivumbasi kidogo kile kilichokuwa na nguvu. Muosha fedha katika tiba unaingia katika kazi nyingi sana: mapenzi, riziki na mvuto. Leo nitaelekeza kazi zake mbili au tatu muosha fedha kwa pamoja, basi tuwe makini tuweze kuzisikiliza kazi zake ni zipi. Unaweza kunifollow Twitter kama Kapilima Wizadi, unaweza kunifollow Instagram Kapilima Wizadi au Dr. Kapilima au Khalidi Kapilima. Lakini unaweza kanitafuta Facebook kama Khalidi Kapilima, Siri ya Mitishamba na Dr. Kapilima au Maarifa Yangu. Unaweza kanipata ofisi zetu ambazo zinapatikana Gongo la Mboto mwisho wa lami, Dar es Salaam. Kwa wale mliokuwa nje ya nchi, ninapatikana Tanzania, Dar es Salaam, Gongo la Mboto mwisho wa lami. Lakini kwa mahitaji ya dawa mbalimbali, basi unaweza kafika dukani kwetu Gongo la Mboto mwisho, karibu na shule ya St. Thomas Secondary School au Mwananchi Dispensary, utakuta duka limeandikwa Dr. Kapilima dawa asili. Utakwenda kupata dawa zilizokuwa original kutoka mikoa mbalimbali. Lakini una shida yoyote ya kimawasiliano na mimi, kutaka kushauriwa au kuuliza jambo au jambo lolote lile unataka tutete nje ya hapa YouTube, basi utanitafuta kwa 0653868559, 0653868559. Hiyo utanipata Telegram, utanipata Imo, utanipata na WhatsApp 0763220257, 0763220257. Hiyo utanipata WhatsApp 0682750470, 0682750470. Hiyo utanipata WhatsApp, lakini simu hizo zingine zote ukinipigia kawaida pia unanipata. Tunaendelea na somo letu ambalo linahusiana na muosha fedha. Muosha fedha ukiyaunguza yale majani yake yakawa unga, kwa yule mwanamke ambaye anaotwa vipele sehemu za siri, basi utakuwa na nawia na vile vipele vitakuwa vinakimbia kabisa. Lakini muosha fedha kwa mtoto wa kike ukinawia sehemu ya siri inaleta joto ndani ya uke wako au sehemu yako ya siri. Hii ni kwa mwanamke. Lakini muosha fedha ukichanganya muosha fedha, itinginya, baraka, chababila, mkwegu, mwenda, mwita pamoja na kalilila. Dawa hizi ukaoga kwa maji ya uvuguvugu inakupa mvuto wa kuonekana na watu na inakwenda kukufungua riziki ambapo Mwenyezi Mungu atakuwa anakujalia. Lakini muosha fedha ukiitwanga vizuri karainika na ukaweka katika mafuta pamoja na kananamba, basi itakuwa ni mvuto mbele za watu, muonekano mbele za watu, watu watakuwa wanakuvutia, wanavutika na wewe sehemu zozote. Lakini hata ukienda katika biashara, basi biashara yako itakuwa inatoka. Lakini ukichukua muosha fedha, baraka na rubejo na ruduta ukachanganya pamoja, ukaweka kwenye sufuria, ukajaza maji, ukafunika, Ukaweka jikoni ikachemka, baadaye ukajifunulia kama nyungu, inakwenda kuondoa nuksi, mikosi, mabaraa na pia inakusafisha na kukuza nyota yako vizuri. Lakini muosha fedha, ruduta, baraka na chababila na itinginya, utapoweka kwenye maji na kuoshea sehemu yako ya biashara, halafu ukachukua muosha fedha, ruduta na baraka ukachimbia pale, basi sehemu yako ya biashara itakuwa na mvuto mbele ya watu watakuwa wanaifuata. Lakini pia ukichukua muosha fedha, mnamata, ruduta na kalialia ukachoma, ni mvuto mkubwa sana ambapo watu watakusanyika kukufata wewe katika biashara yako. Haya ndiyo maajabu ya muosha fedha na kazi za muosha fedha katika tiba. Kumbuka ndugu yangu, ni Dr. Kapilima ambaye inawaleteni masomo kila kukicha, kila kukipambazuka. Ni mara yako ya kwanza kuweza kuingia katika chaneli yangu YouTube hii, basi naomba uweze kusubscribe. Kama utakuta video hii ipo kwa YouTube ya Khalid Kapilima, basi tafuta YouTube ambayo imeandikwa Kapilima Wizard, pia usubscribe kwa kuendelea kupata masomo zaidi. Lakini unaweza kunifuatilia katika social media mbalimbali kama Khalid Kapilima na Kapilima Wizard na Dr. Kapilima. Lakini pia unaweza kufika ofisini kwetu kwa matibabu mbalimbali. Nikwambie kitu kimoja kwamba elimu ya tiba imegawanyika katika makundi mengi, na mimi nimejitolea kuleta elimu kwenu, lakini nimekuwa napata usumbufu sana kutokana nimeziachia namba zangu. Wengi wanapiga simu kutaka kujiunga Freemason. Mimi sionganishi Freemason na mimi sihusiani na Freemason.